Mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika Young Africans dhidi ya FAR Rabat ya nchini Morocco umetamatika visiwani Zanzibar kwa Young Africans kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Prince Mpumelelo Dube ni kama amejisafisha kwa namna ambavyo amefanya performance ya bora kabisa hii leo kuhakikisha anaifungia Young Africans goli moja la ushindi, goli ambalo limefanikiwa Young Africans kupata alama tatu kwa maana ya pointi tatu kwenye kundi ambalo yuko nalo. Ni mchezo wa aina gani? Tuko na Maxi Simba hapa, mtani wa Yanga. Kwa kile ambacho amekiona leo kwa Young Africans, ana nini cha kuzungumza, ana nini cha kuwaambia watani zao Young Africans? Bwana Maxi, Simba, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh kaka.
Kwema?
Ah, kwema kwema. Kwema.
Mbona kama furaha ipo haipo?
Ah, furaha ipo.
Furaha ipo.
Furaha ipo.
Pale kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza hii leo baada ya kumalizika kuachana na kocha Romain Folz, wameleta kocha mpya, lakini kuna namna ambavyo Young Africans imebadilika. Kulikuwa na maneno mengi kuelekea kwenye mchezo huu, lakini Young Africans wamekuja kuprove wrong kwa kile ambacho kimeendelea. Wamewaachia uwanja wenu wa Benjamin Mkapa, wameenda New Amaan Complex na wamefanya haya ambayo wamewafanya. Wana nini cha kuzungumza na wana nini cha kumwambia Prince Mpumelelo Dube hii leo?
Sasa kwanza nianze na swala la Dube.
Ndio.
Dube alikuwa amekaa na ukame siku nyingi. Angalau leo kapata bahati kafunga. Kwa hiyo mwache tu naye afunge, aone ameenjoy, aone naye angalau arudi kwa sababu alikuwa anatia sana huruma. Lakini hamna striker pale, sema angalau sababu nini hamna striker? Sababu mashabiki wa Yanga hawana uvumilivu, walikuwa wanamshambulia sana. Sema angalau kidogo. Angalau kidogo. Lakini kwa upande wa matokeo, matokeo yenyewe ndio yale yale tu, janja janja.
Janja janja.
Janja janja nyingi. Yaani mipango. Watu wamefunga goli, wamedhulumiwa wale ndugu zetu sababu si unajua si wenyewe nini. Si unaniona mimi mwenyewe mweupe ni Mwarabu. Mimi mwenyewe.
Umeumia.
Sio nimeumia. Sasa utaumia wakati kitu mnadhulumiwa.
Ndio.
Alafu hii masuala ya kudhulumu, twende nayo tu. Atafika sehemu yatakwama. Kwa sababu watu wamedhulumiwa, ile sio offside. Lakini wewe onside kabisa, eti wasema offside, goli limekataliwa.
Sio offside ile.
Goli gani limekataliwa? Sasa kuna namna hii kama kila sehemu ni kubebwa, ni kubebwa, utafika wapi? Mbona mbeleko? Hao ndo sielewi, yani nashinda nakosa maneno ya kuongea, lakini lile sio, lile ni goli halali kabisa. Goli halali kabisa, mbeleko.
Goli halali.
Ni goli halali kabisa kabisa. Sasa ndo nasema twende hivi hivi, itafika sehemu itakuwa na VAR. Sababu mpira ulikuwa na makosa mengi. Yanga amefanya makosa mengi tu, mengi ya kuadhibiwa. Tumeona pale Baka amempiga mtu kiwiko, refa kama haoni, anaacha kama haoni, yani kama hamna kilichotokea, anaendelea tu.
Akapeta.
Sasa kama ndio hivyo kuendelea kila siku, nahisi sijui, sioni mimi ikifika kokote Yanga, sioni.
Sio kwamba Yanga amepata ile kodi ya michuano ya kimataifa.
Labda amejifunza kwetu. Si unajua kila kitu lazima ujifunze kwa Simba. Simba, unajua Simba, unapomwongelea Simba Sport Club ndio mtetezi wa taifa hili. Kama unavyomsema Mwalimu Nyerere anajulikana ndio baba wa taifa, na Simba ndio baba wa mpira taifa hili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda anaiga, sio mbaya kuiga kwa mazuri, lakini sasa anazidi mpaka magoli halali wananyima watoto watu. Lakini twende tu. Sio wamekimbia hapa, sio wamekimbia hapa.
Twende tu.
Wameona wakimbie kule ili wakazulumie kule, wanaona kule gizani. Kule nako watu wanaona. Tumeona, tumeujua, tumeshajua.
Ndio.
Mbinu yao wanaoenda nao tumeshaijua. Hiyo kodi tushaijua, tutaifanyia kazi. Tutaifanyia kazi.
Vipi performance ya Pacome Zouzoua kwa kile ambacho amekionyesha?
Mimi niliwahi kusema hapo nyuma katika mchezaji ambao anaweza akacheza kwetu peke yake.
Simba Sport ya.
Peke yake ni Pacome.
Ndio.
Na sio, lakini kwetu sio ataanza. Kwetu ataanzia benchi. Lakini ndio angalau anaweza kaa kwa mbao ndefu angalau pale kwetu. Lakini hatuna mchezaji ambaye anaweza akacheza kwetu pale. Kwa hiyo umeona hakuna kitu kilichochezwa. Wale wangeanza ile pressure tangu kipindi cha kwanza, Yanga wangekula tatu. Tatu wangekula Yanga.
Jana hapa
Leo wangekula tatu Yanga. Sema tu kwamba wale walicheza kwa kuheshimu.
kwa kuheshimu.
Lakini nashangaa anaenda kumheshimu mjinga mjinga. Yanga amemheshimu mtu hamna kitu. Sema tu amemheshimu lakini hamna kitu. Hamna timu pale kaka.
Sio kwamba imebadilika.
Sio ni walichobadilika. Nimesikia baadhi ya watu wanasema imebadilika. Sijaona mabadiliko yoyote. Sema timu tu haijashambulia. Mabadiliko yote mimi sijaona mabadiliko. Mabadiliko gani? Timu yenyewe ile imekuja na defense, imekuja wachezaji wawili wanacheza kule mbele, mpira yani ulikuwa mpira wa balance. Lakini amekuwa anacheza kwa balance kama alikuwa anataka matokeo. Wala kula tatu kaka. Alafu FAR Rabat yenyewe sio ile ninayoijua mimi. FAR Rabat ya kawaida sana ile. Kaka, ile timu tunakutana nayo sisi.
Simba Sport hao.
Si tunakutana nayo sisi ile inakula mkoba. Sisi
Kwa kikosi chenu?
tunakutana nao na wajinga wajinga hawa. Hawa. Urojo kabisa hawa.
5 sisi tunapiga hawa kaka. 5.
Wakati kuna namna Young Africans ana bado mpira uishe huu.
Sasa timu ndogo, timu ndogo, timu ndogo, timu dhaifu. Wewe timu inakosa magoli 4. Unaona inakosa magoli 4, watu Waarabu wametepeta kabisa, FAR Rabat wametepeta. Wanashindwa kupata magoli. Mtu gye na kipa. Yale magoli tuachie sisi uone kama 5 sisi tunawafunga wale. Sasa hatuwezi kukosa nafasi kama zile bwana. Sasa hatuwezi kukosa nafasi kama zile. Kwa hiyo mimi nilichoona sijaona kitu mimi. Mimi sijaona kitu.
Baada ya Mudathir Yahya kutoa assist ya goli, kuna namna alikimbia mpaka jukwaa kuu kule kwenda kukumbatiana na Engineer Hersi Said. Kwenye ile picha kuna namna ambavyo uliona kuna kitu labda Mudathir aliahidiwa, ama kuna namna ambavyo alienda kujibu message, bwana, ubora ambao nimeufanya hii leo ni huu ambao nimeufanya, kwamba ameenda kumhakikishia Engineer Hersi kwamba nimeona kile ambacho nilikuahidi. Wewe kuna kitu ambacho umekiona kwa Mudathir Yahya?
Mimi kwa Mudathir haya nahisi walipoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo nahisi kuna namna walimsema, kwa sababu kipindi cha kwanza hapo tunaongea kidogo mpira, tunaongea yani kwamba naongea kwamba sio maana namuona ni mzuri, ila naongea tu kwamba yani kuna namna alienda kuambiwa, labda kuna namna alienda kusema, kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anacheza ovyo sana. Alikuwa anapoteza nafasi, anapoteza mipira, anapiga pasi sio sahihi. Ndio maana nakwambia hata Yanga mbovu ndio hivyo ninachokwambia, anapiga pasi sio sahihi. Kwa hiyo angalau unaona alienda kusema, akabahatisha hiyo moja. Ile alipobahatisha sasa ndio ile furaha. Unajua Yanga ameshangilia kama amechukua kombe. Mimi najua nilipoona anashangilia nikajua, kwani hivi leo ndio mwisho wa hii michuano ndio amebeba ndoo nini? Kwa sababu wameshangilia, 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 wameshangilia tena. Watu mpaka wanaenda majukwani. Ni ushamba ule. Ule ni ushamba.
Kwa Mudathir kwenda jukwani kule ule ushamba bwana.
Ni ushamba ile finali kaka. Yaani tu watu kufunga goli tu ndugu yangu, goli moja. Kufunga tu kutoa tu assist goli makundi kwenye group stage mtu anaenda hadi majukwani.
Mechi ya kwanza.
Hivi wale akifunga goli kwenye finali, si atavua nguo zote atakaa uchi yule. Au akitoa assist kwenye finali au robo finali atakaa uchi. Kwa sababu tu wewe kutoa tu assist kwenye timu mbovu kama ile, timu isiyokuwa tu na mwelekeo. Alafu leo hii yetu unatoka unaenda kushangilia mpaka unaenda kukumbatia nani kiongozi wao, sio anaitwa nani huyo?
Lakini FAR Rabat ni timu kubwa.
Simjui. Sio timu zamani.
Sio sasa hivi.
Zamani mwaka jana ilishia nafasi ya ngapi? Kwenye tusomee ligi, tuzungumzie klabu bingwa. Ilishia nafasi ya ngapi kama unakumbuka? Ilishia wapi?
Tunazungumza ubora ambao wako nao hii leo. Mpaka sasa hivi kwenye ligi yao kuna namna wameonyesha ubora ambao wako nao.
Unajua kuitathmini ligi wakati ikiwa mapema, hata hapa kwetu ligi ni bado. Kwa hiyo ukianza kuisema kuhukumu kuhusu ligi sasa hivi bado. Yaani ukianza kuhukumu kuhusu ligi sasa hivi ni bado. Ligi bado. Kwa hiyo ukisema huko kwao ligi sio anaongoza, sio kwa pili, sio anafanya nini, kwa sababu ligi bado. Kwa hiyo usizungumzie ligi, tuzungumzie Champion League ya mwaka jana waliishia wapi? Si viwete kwa viwete wamekutana. Sababu kwa mechi ya mwisho ilikuwa nzuri waliocheza, ilikuwa mechi na Mamelodi. Walicheza vizuri sana sababu walitolewa na Mamelodi. Nikukumbushe, walitolewa na Mamelodi. Ilikuwa mechi kali tu yenye mvuto. Lakini sio timu bora ikiwa inacheza away. Na hao wote Waarabu sio timu bora zikiwa zinacheza away. Si hakuna Mwarabu ambaye hatawahi kumpiga hapa. Hakuna Mwarabu ambaye hajawahi kuja hapa kwa Lupaso hapo tukamkosa sisi Simba. Mwarabu gani nitajie mmoja? Mwarabu ambaye aliwahi kuja hapo hajaondoka na hajachezea chapu. Mwarabu yoyote yule shampiga si pale mpaka akataka kuandamana. Tulimfunga pale mpaka akataka kupigana na hakunyimwa goli la offside. Hakufunga hata hilo goli, hilo goli, hiyo goli tu kufunga likataliwa, hakuweza kufunga. Lakini Yanga amefungwa, limekataliwa.
Vipi kwa namna ambavyo unaiona Yanga inaishia wapi kwa zile ambazo performance ameonyesha ile?
Group stage.
Inaishia group stage.
Itashika
Ndio utakuwa ushindi wake mmoja huu.
ile itashika nafasi, ile itashika nafasi ya, ile itashika nafasi ya, nafasi, ile itashika nafasi ya tatu.
Yanga.
Amejitahidi sana ataka nafasi ya tatu.
Hapo ndo amejitahidi.
Lakini wasipoangalia wataburuza mkia.
Kwa hiyo nyumbani kule Morocco kuna namna ambavyo Yanga matarajio tu tuyaache tu yani.
Kule unajua wewe unaona hii leo ameshinda lakini Yanga watafungwa hapa hapa nyumbani. Utakuja kunitafuta siku hiyo niambie ulisema. Watafungwa hapa hapa nyumbani. Na watafungwa hapa hapa, yani hapo hapo Zanzibar wanapoona wao wamefika, watapigwa. Mimi sina wajua hawa. Watafungwa. Sasa hivi leo mji mzima. Yani Mgumba kapata mimba. Mji mzima leo mate. Yaani wataongea. Hivi unajua Yanga wewe? Wao wajui vizuri Yanga. Yanga wakipata kitu kidogo Kitu kidogo, yani advertise ulioona watu wamepata goli, wameenda kushangilia kama wamebeba ndoo. Yanga nilikuwa namwambia mtu, Yanga walishinda, walibeba, walivaa zile medali zao za shirikisho. Wakatamba mji mzima, wakaenda nazo hadi bungeni, wakaenda nazo hadi Ikulu, wakawa wakienda studio wanaenda nazo kila sehemu, wanaenda nazo. Sio kombe, ni medali. Hizo medali tunawaambia tushavaa jamani. Tushavaa si mwaka 93. Ilikuwa si ile ya Biola. Tukaonyesha, tukawaambia sisi wana nyamazeni. Tunajibu kwa vitendo. Tumejibu. Tumevaa zile medali hatujavaa. Si uliona tumeshaziona sehemu tunatamba. Ushaziona sehemu yote tangu tulipotoka pale uwanjani. Tena si wakati tunavishwa zile medali, wachezaji walikuwa wanavishwa wanavua, wanavishwa wanavua. Hana mtu alikuwa anataka kuziona. Na kama hakijawahi kutokea kitu, kwa sababu sisi ni timu ya mpira. Sisi hatuwezi kushangilia vitu vidogo. Sisi matarajio yetu ni makubwa. Kwa sisi na wao tofauti, mbingu na ardhi. Wale ni kama Singida, nani? Ani hapa unavyoona Giant ni Simba Sport Club. Kama unavyoona Spain, Giant ni Madrid, kama unavyoona Bayern nani Ujerumani, Giant ni Bayern Munich.
Bana, kesho mko kibaruani.
Yes.
Mnazungumza nini?
Sisi tena unatuuliza kaka uzungumza nini? Sisi ni ushindi tu. Hatuna cha zaidi ya ushindi. Na sisi ni kawaida kushinda na tutashinda kesho, tutashinda goli hizi tatu. Tutashinda goli tatu sisi.
Basi tutakutana kesho mzee.
Tutashinda goli hizi tatu. Mimi nawasa wana Simba tu. Kesho tutokeze kwa wingi, tukajaze uwanja, tukashangilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi ni watu ambao tunaweza kufanya kisichowezekana kikawezekana, kisichoonekana kikaonekana. Yaani tunaweza kubadilisha kile kitu msichojua kinaweza kubadilika kikabadilika. Sisi hata ukituambia Simba inaweza kuhamisha hata mlima ikauhamisha ukaenda kutupa baharini. Simba hiyo. Simba.
Ndio, ndio.
Simba. Sisi ni sisi ile malengo yetu. Kwanza nikwambie malengo yetu, sababu ndio sijakwambia tu. Watu wengi nishawaambia. Lakini nakwambia malengo yetu. Malengo yetu ni final Champions League. Final. Sisi kuanzia sasa hivi, kwa sasa hivi kutuona.
Champions League hii au?
Ukituona sasa hivi.
Hii Champions League.
Yaani ukituona sasa hivi anza kutuita wana final. Sisi ni wana final.
Ha?
Sisi ni wana final hapa. Msimu huu 2025 26.
Mimi cha kwanza nitakutafuta kesho baada ya mchezo.
Sio kesho tu. Kila siku nitakwambia. Na mechi zote utakuwa unanitafuta kwa sababu mechi zote nashinda. Alafu mwaka huu nakwambia sasa. Hii nakupa. Nashinda mimi natoka na kundi na pointi 12 mpaka 13. 13 napata mimi kwenye kundi. Pointi 13 naongoza lile kundi.
Kundilo hilo.
Hili kundi, sisi kundi, mimi kundi sikutaka hili kundi. Mimi nilikuwa nakaa sana naomba Mungu nipate kundi ambalo nitawekewa Mamelodi sababu ndio sijawahi kukutana naye. Niwekewe Mamelodi, niwekee Hali, alafu hapo niwekee Raja hakuwepo kabisa. Hakuwepo kabisa. Niwekee na Pyramid.
Pyramid ndio wanataka kutana na Mayele tena.
Yaani niwekewe sikia sasa, niwekewe Hali. Niwekewe Mamelodi, niwekewe na Pyramid. Hilo kundi mimi napita. Kwa hiyo hili ni mteremko kabisa.
Bwana Max, nikushukuru sana. Kesho mimi nakutafuta.
Asante sana.